Profesa Kithure Kindiki kwa kile wanasema ni kukosa kutimiza ahadi ya kukabili ujahili unaotisha usalama wa wakazi na kusambaratisha shughuli za masomo. Licha ya shule kufunguliwa Januari kote nchini, mamia ya wanafunzi hawajahudhuria shule kwa sababu ya hofu ya mashambulizi na ukosefu wa miundo misingi katika baadhi ya taasisi za elimu eneo hilo.
Baadhi ya shule za msingi na sekondari katika mpaka wa kaunti za Pokot Magharibi na Elgeyo Marakwet ni mahame bila pirikapirika za masomo. Ni athari ya mashambulizi yanayoandamana na wizi wa mifugo na mizozo ya malisho na maji. Shule kote nchini zilifunguliwa kwa muhula wa kwanza Januari, lakini katika shule ya Cheptulel Pokot Magharibi vitabu vimetapakaa hapa kule, vingine vimechanika chanika sababu ya kutafunwa na panya na mchwa.
The kitchen facilities were also demolished, so the school does not have a kitchen at the moment. There are no toilets. Toilets have all been damaged by termites. Teachers' quarters has also been vandalized. The iron sheets have been removed and taken away by people whom we don't know.
Mwaka uliopita watahiniwa hawakufanya mitihani ya kitaifa ya KCPE na KPSEA katika shule za Cheptulel, Saplomboi, Chesegon, Apollo na KSA baada ya visa vya ujahili kukithiri. Itakumbukwa shule nyingine 7 zilifungwa Chesegon na Turkwel kwa sababu zizo hizo ndani ya miaka miwili iliyopita. Hali hii inaibua maswali na chechekali kwa serikali iliyoahidi kuumba mazingira ya utulivu yatakayowezesha uwiano wa kijamii na kuimarisha mahudhurio shuleni. Mwisho wa mwaka uliopita, Waziri wa Usalama Profesa Kithure Kindiki aliahidi kuimarisha usalama kutumia askari wa akiba NPR. Kadhalika, serikali ilitenga shilingi milioni 100 kujenga miundombinu ya taasisi za elimu Pokot Magharibi. Sasa washikadau wa elimu na viongozi walioathiriwa wamekata tamaa.
Haijafika ile kiwango tunaweza kusema watoto wanaweza kuhama wakuje watumie. Bado inahitaji fedha zaidi, bado inahitaji marekebisho zaidi, ndio wanafunzi waweze kurejea hapa na walimu wao, kwa sababu walimu watahitaji mahali pa kukaa.
Yule alipewa kazi hii, tunataka kujua ni nani alipewa pesa ngapi na alitumia pesa vipi, kwa sababu hii tunaona ni corruption at its peak.
Pia wanateta kuwa polisi wa akiba wanaoshika doria hawatoshi, kwani wanashindwa nguvu na majambazi.
Wale wakora wakateka advantage. So nataka nihimize Mheshimiwa Duale wakishirikiana na Mheshimiwa Kindiki kwamba wale KDF walikuwa wameletwa hapa Seketou warejeshwe ili wakuje waungane na NPR hapa na wale security apparatus wengine wako hapa ili walete utulivu na hata hii mashule iweze kufunguliwa kama watakuwa hapa. Lakini wakienda namna hiyo bado itachukua muda sana.
Tunataka wananchi wakae kwa usalama ama tunataka tu enezi ya hii conflict, watu kupigana, watu kusosana?
Shule iliyofungwa ya Cheptulel Boys inaendeleza masomo ndani ya shule moja ya msingi huku wakihangaishwa na utovu wa usalama, miundo msingi mibovu na ukosefu wa maji na chakula. Licha ya Wizara ya Usalama kuhakikishia wakazi hali tulivu, wakazi wamemrudishia mpira Waziri Kindiki atimize ahadi yake. Laban Shaban, NTV.
Na wakazi wa kaunti ya